Ukiangalia wanaomsema Hamisa wengi kwamba ni mwanamke ambaye ameshazaa watoto afu anakuja kuolewa ni wanaume wa kibongo. Wanaume wa kibongo wao kipindi Hamisa yuko hapa wanashindwa kumwoa Hamisa. Ametoka kijana watu kutoka huko taifa la mbali amekuja kumwoa Hamisa. Sasa wameanza kusikia wivu, wanaanza kumsema kwa vibaya eti wao wamezalishwa. Wao walivyozalisha huko wana watoto wa shule wanawake na wakawaacha huko wakatelekeza watoto. Unakuta mwanaume amezalisha binti hata wanne watano alafu amewatelekeza, anakuja kupiga mdomo wake kama bakuli hapa kumsema Hamisa. Kiukweli mimi kama mimi nimefurahi sana. Hamisa ametuheshimisha, ameheshimisha kila mtu, ameheshimisha nchi. Alichokifanya kila mtu amefurahia. Ila ni wanawake tu wachache na wanaume tu wachache wanaomsema vibaya. Wanamsema Hamisa kwa ubaya kwamba Hamisa malaya, ametoka na wanaume wengi. Waache kumsema Hamisa. Hamisa sababu yeye ni star, wanaume zake hao anawaweka public, wanajulikana. Wewe ambao unamsema huko umetoka na wanawake wengi, umetoka na wanaume wengi ambao hawahesabiki, unakuja kumsema Hamisa, una akili timamu? Huna akili timamu, pumbavu wewe. Na tena ole wake nimsikie mtu anamsema Hamisa kwa ubaya. Mimi na yeye tunachambana. Yaani nimsikie tu pumbavu yote, kenge yote anamsema Hamisa kwa ubaya.
Lakini changamoto iliyokuwepo hapa ni kwamba issue sio kutoka na wanaume wengi. Issue ni tayari ameshazalishwa na wanaume wengi. Ndio maana watu hapo wamecomplain. Yaani Aziz Ki anaenda kula mzigo ambao tayari una watoto wawili.
Wanaozungumza wengi, ukifuatilia wanaozungumza wengi kuhusu Hamisa kuwa na watoto na kuolewa ni wanaume na sio wanawake. Na ni wanaume wa kibongo. Yaani wanaume wa kibongo akili zao huo. Tena wanaume wakome wanaomsema Hamisa, wakome kama walivyokoma ziwa la mama yao. Washenzi wakubwa. Yaani wanamsema Hamisa, yaani wanaona kama ni single mother fulani ambaye alikuwa ameshateseka na yule msichana alipitia mengi. Hamisa alipitia mengi makubwa sana huko nyuma. Kwa hiyo ni mwaka wake, acha furahie. Malaika wa ndoa aendelee hivi hivi mpaka mwaka uishe. Ukuwe ni mwaka wa heri, wafate kina Lulu, wafate kina Wema, wote wasanii mbalimbali, watu wote ambao yani wamekosa waume kwa muda mrefu, age yao imeenda, wapate waume wakastiriwe. Lakini waache kumsema Hamisa. Kenge yoyote nisisikia anamsema Hamisa. Wafunge bakuli lao. Wao wameshindwa kumwoa Hamisa. Wanaume wa hapa wengi angalia walivyojaa hapa mashoga tupu. Wanaume wamejaa ni mashoga, kila kona ni mashoga.
Wanasema wengine hawaendani yeye na Azizi. Yaani amefuata hela tu pale.
Nani Hamisa ni mtu ambaye alihaso sana kwenye maisha yake. Alishajipatia kipato chake. Hamisa hana njaa. Hana njaa ndogo ndogo. Na pale kwa Azizi Hamisa hakufata pesa. Kama alishai kutoka na wanaume wenye pesa zaidi ya Azizi. Wengi sana wa mataifa mbalimbali kina Rick Ross wana pesa nyingi kuliko Azizi. Lakini pale Hamisa alienda kwa Azizi kwa sababu ya upendo. Azizi anampenda sana Hamisa. Nani Hamisa ameona mimi sijai kupata upendo kwa mtu yoyote, kwa matajiri ndio toka nao mbalimbali sijai kupata huo upendo. Bora niolewe na huyu. Ni mwanaume ambaye naona ananijali, ananifanyia chochote kile ninachotaka, ananipenda. Bora niolewe naye. Kwa hiyo watu wanamsema kwamba Hamisa ameenda pale kwa sababu ya pesa, nakataa. Hamisa hajaenda kwa sababu ya pesa. Hamisa yeye ana pesa yake, anajimudu. Leo hata akae hata asiwe na mahusiano, asiwe na mume, Hamisa anasomesha watoto wake shule nzuri, anaishi nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, ana biashara, ana kila kitu kizuri. Kuliko wewe mwanaume wa chips mayai wa Dar es Salaam unaokaa hapo unamsema Hamisa ana wanaume wengi. Tena wakome. Mimi wananitia hasira sana.
Wengine wanafika mbali wanasema Hamisa amempiga unyunyu, yani kama amemroga Azizi. Azizi sasa hivi ukimfuata kumwambia chochote anakuambia mwambie mke wangu kwanza.
Ndio hivyo wanavyosemaga.
Ameshika akaunti.
Waja ndio hivyo wanavyosemaga. Hata wewe ukimpenda binti wa watu ukampenda ile kutoka rohoni, nao utakuwa hivyo. Upendo, yani upendo ni udhaifu. Upendo kwa mwanadamu, udhaifu wa kwanza wa mwanadamu ni upendo. Huo ndo udhaifu wa mwanadamu.
Kwa anakuwa mdhaifu kwenye kitu anachokipenda.
Lakini kumekuwa na sintofahamu hapa baada ya ndugu wa Aziz Ki kuto kuhudhuria siku ya mahari, pia kuto kuhudhuria siku ya ndoa, na wengine wamefika baada ya bi mkubwa pia kuposti matusi mengi sana ya kutukana na kudhihaki na kutoa baraka ya ile harusi. Kwa upande wako umekaaje na kitamaduni zetu za Kiafrika?
Tushazoea kuwa mama mkwe wanaga jema. Hakuna mama mkwe anapenda nani binti ambaye anaolewa na kijana wake. Hakuna. Mama mkwe bwana gubu, mama mkwe na mawifi. Hakuna ambaye eti siku anakubali eti huyu ni mkwe wangu, mwali wangu nimemkubali. Hakuna mama mkwe, tushazoea. Yaani kwa hiyo wewe mama mkwe akikukataa, yeye akatae huko. Alionioa ni kijana wake, hajanioa yeye. Yeye akatae, atajua na maisha yake. Mimi na hakuna sehemu iliyoandikwa utakosa baraka kisa mama mkwe kukukataa.
Nakosa baraka.
Hakuna hiyo sehemu imeandikwa. Ingekuwa imeandikwa hiyo sehemu mama mkwe atakupa laana kupitia kijana wake kukua wewe, wengi sana hapa wangebeba hizo laana, kwa sababu asilimia 50% ya mama wakwe au mama mkwe, sijui mama wakwe, wengi wanakataa wakwe zao wanaolewa na vijana wao. Hakuna anayekubaliki hata siku moja. Wanapenda yale mamichepuko haya midogo midogo ndo wanapendaga haya.
Nataka uwape neno moja mawifi na wakwe. Yaani nichambie kweli kweli. Waache hizi tabia.
Yaani katika kero inasumbua wanawake wengi ndo ni mawifi na mama mkwe. Ndo maana hata binti unapoenda kumapproach atakuuliza swali, una wazazi? Kwenu mko wangapi? We ni watoto wa kike ni wangapi, wa kiume ni wangapi? Ana sababu yake anavyokuuliza hivyo, kwa sababu anajua akienda kwenye, kwanza akisikia tu pale hana mama mkwe hana baba mkwe, huwa anafurahi sana, anasema at least nitaishi kwenye ndoa yangu kwa amani. Lakini akisikia kuna mama mkwe pale, oh, hey, amani hakuna.
Ukisikia mwanaume wako amefiwa, wewe una enjoy kidogo.
Na enjoy na furahi. Akiniambia sina mama, nafurahi na enjoy kwa sababu naona nitaishi kwa amani. Maana mimi vurugwe mama mkwe siwezi. Siwezi kabisa. Mama wifi na mama mkwe waache vidomodomo. Aloolewa ni binti, mnataka kijana wenu amoe nani? Mawifi na mama mkwe waache vidomodomo. Wapende mabinti wanaoletwa na vijana wao kuwaoa na sio kuwachukia. Hata kama ingekuwa na yeye mama huyo mama mkwe na yeye alienda kwenye familia akaolewa, je, huyo nani mama wa mume wake angemchukia? Ingekuwa wapi leo?